Nikauliza Kaluma, can you account the money, hiyo pesa ambayo ulitumiwa na Wakenya? So this is the account. Wakati waliambiwa wamepata 5.4 million na wakaambiwa watajenga huko, they were advised wanunue shamba 1 acre ya kulima.
Sijui kama mnakumbuka Kaluma Boy. So the last time tulimchangia, yeah, tulimchangia. The guy akagather 5.4 million. Nasema tulimchangia na labda sikuchanga. So the last time Wakenya walimchangia. Na the guy got a good sponsors. Baadaye alipata deal poa. Akachangiwa do, akapata free sponsorship ya kwenda kusomea sijui ni diploma, sijui ni Mayolo and so on, and his life changed drastically. Eh? So apparently wako na some conflict. Wajua pesa ni kitu mbaya, by the way, pesa ni kitu mbaya. So wajua kuna wakati alisema shamba ibaiwa and so on. So hiyo shamba title deed ilikuwa supposed kuwa imeandikwa jina ya Kaluma na Masaki. So apparently mwenye alikuwa supposed kuandikia title deed anasema the two, the mother and the son, sijui kama dad ako included, wameamua hiyo shamba itauzwa tena. So after hiyo shamba ilibaiwa, wanataka iuzwe tena ndio waidivide katikati. So sijui ni kama wanataka kila mtu apate share yake ya pesa ama umeenda aje. Kwa sasa wanalia hawana shit, hawana do yoyote. And on the school part this,
Ehe.
Until now I am not convinced on the reason why Kaluma Boy left school. Sijui kwa nini aliwacha shule, kwa sababu the reason nimesikia ni kusema ati aliambiliwa 6K per month akiadvertise na maybe hakupewa.
Atuambie.
I'm wondering, you are given a free scholarship, unapewa scholarship ya bure hata bila kupatiwa hiyo pocket money. Ukienda nje hakuna pocket money utapewa, you will still have to eat. So I'm still not convinced why somebody, hata kama sipendi Wanja, she's not my cup of tea, but if she's sponsoring you for a diploma course, na hii Kenya ya siku hizi, hii Kenya ya leo, why would you choose ati kukosa kuenda juu ya 6000 a month and you leave the diploma certificate out? If Wanja is listening to you, Kaluma Boy, would you say that you left school because you lacked 6000 ile ya monthly yenye shule haikukulipa?
So it seems like hiyo pesa ilifika wakaicut off, wakaacha kumpatia. And Kaluma wasn't pleased about that, akaamua "Ai, kama mimi wanipatie thao sita, hiyo shule ache ikae. Hiyo thao sita kama sipati, hiyo shule ache ikae." So Kaluma akaacha shule, ameacha shule. So what I'm trying to ask, like, is it worth it? Kuna Mofa was the guy who hosted Kaluma Boy pale sijui niseme Utawala and so on, akampatia sijui ni one bedroom ama ni two bedroom, akaange huko and so on. So kuna some accusations zenye Kaluma Boy alikuwa ameaccuse. So Kaluma Boy alikuwa na stay na wakili wa Mofa bado walikuwa wanakaa hapo. So apparently aliwa accused kwa kumuibia some of his stuffs. Remember kumekuwa na two incidents zenye Kaluma Boy ameclaim ameibiwa. Kuna ya kwanza yenye alisema kuna ati alikuwa ameenda Ocha kurudi amekaa amepata nyumba wamevunja wameiba ni nini. Ya pili bado pia akaturekodia nyumba, akaturekodia. I remember seeing the video, alirekodi akiwa ndani ya nyumba na kufuli imevunjwa, asema ameibiwa TV and so on. So kuna some information zenye surface akisema eti kwamba watoto wa Mofa ndio walimuibia. Remember Mofa ndio amemchukulia, ndio walimpatia hiyo shamba. But then kuna shamba alipatiwa sa gift yenye hakununua. I don't know whether it was 1 acre and so on. Sasa amempatia na amempatia nyumba alafu na accuse watoto wake eti wamekuibia. So it has been crazy, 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 crazy. I remember Kenyans don't stop judging. And in most cases wale ambao wana judge, they are those people who never contributed even a single coin. Sasa nimeona ameingilia huyo pastor mwenye alikuwa in charge ya collect hizo pesa, but pastor sema hivi, on my part, zile pesa ambayo alikuwa amecollect, ako na accountability yake vile hizo pesa zimetumika and so on. He can be held accountable, like anaweza account na vile account aseme hii do fulani tulifanya hiki na hiki na hiki, tukafanya hiki na hiki, hiki na hiki. That was around sijui 2 point something yenye alikuwa wamechanga kule kanisani nini ende Kaluma. On Kaluma part pia yeye kuna ile pesa yenye Wakenya walikuwa wamechanga mara ya kwanza zilikuwa anatumia, which ilikuwa around 2 something, eh? So that's 2 million point something, eh? So hiyo something hizo ni malusi change nataka kuongelea, but si pesa kidogo. Pia yeye alikuwa ametumia. So what you are trying to ask, like hiyo pesa ambayo Kaluma alitumiwa, ye can he be held accountable? Like yeye anaweza account hiyo do alifanyia nini na nini, ama hiyo do ilifanyia nini na nini? Kwa sasa bado title deed haijakuwa processed because hawajui waandikie nani, hawajui kama shamba bado itauzwa, and they are willing, but then nimesikia mtu akisema they are willing, like hiyo shamba inaweza uzwa, but the money that they bought hazitarudi zote intact. So I'm wondering, like, is it worth it ama ni fame imeingia huyu kijana imefika like he's not reasoning anymore? Because nimeona mnamuita sijui ni swing ama ni swing ama ni swing sijui mauno, but then alienda alikuwa in charge ya hiyo kitu yote na alikuwa amesimamia and so on. Yeah, bongi sana, nasikiza tu. And on that note, before I wrap it up, Kaluma Boy apparently yeye ako na girlfriend wake, alafu huyo girlfriend wake alisema alikuwa mgonjwa na amekuwa akiwa anatreatiwa ugonjwa yenye si hiyo, so imekuwa noticed of hivi majuzi ako na cancer nini ya tumbo imespread hadi kwa chest and so on, na anataka Wakenya wamsaidie. So Kaluma was there asking Kenyans twende huko tukamsaidia and so on, and some Kenyans are saying hiyo pesa yenye Kaluma alichangiwa ni nini, na hiyo ya shamba ni anataka kuuza, auze apeleke girlfriend yake OC. I don't know,